Wakazi wa eneo la Oleiden katika kaunti ya Nakuru kwa Naivasha wanalalamikia kufungwa kwa ufukwe wa ziwa hilo, wakisema kwamba kuna ongezeko la viboko wanaowatatiza maisha yao katika maeneo ya makazi ya binadamu.
Naam, na bila shaka pia wakazi hao vile vile wanataka wale masoverea wa ardhi waweze kuratibisha upya mipaka ya ufuo wa ziwa inayosemekana kwamba imenyakuliwa na wawekezaji wa kibinafsi.
You look at where we are standing is just a corridor. Kwa hivyo every other land imefungwa. Na hao watu ambao wamefunga tujui walifunga kwa nini. Ukiangalia nyuma yetu hapa kuna shamba imechukuliwa juzi juzi. Juzi. Lakini the original map ndio tunataka kutoka Survey of Kenya, tukuje beach yetu iangaliwe, hii lake iangaliwe, tuachiwe what is rightfully ours.
Riparian, kama riparian this area imechukuliwa na imefensiwa, ambapo kunakuwa na human to wildlife conflict ambayo imekuwa mingi sana kwa hizi area, kwa vijana kuumwa na viboko. Kwa muda wa huu mwezi tumepoteza vijana zaidi ya watatu. Wameumwa, anakanyagiliwa chini na kiboko, anapotelea.
Wananchi wa hapa kama hawaja enjoy na hii beach yao, wanaweza kupromote aje domestic tourism?